إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Aqeeda Ahli Sunna fi ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فعيروني القلوب والأسماع، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Waislamu, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwa muumba wa mbingu na ardhi, na vile vile namtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia bihaulillah itakuwa ni itikadi ya Ahlu Sunna, itikadi ya watu wa Sunna kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu, tuweze kuambizana, tuweze kuelekezana, tuweze kunasihiana, asa sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Ahibati fillah, inna min aqidati ahli sunnah hifdha makanati ashabi rasulillah. Miongoni mwa mambo ya msingi, miongoni mwa itikadi za watu wa sunna, wanahifadhi nafasi ya masahaba, wanalinda heshima ya masahaba, wanalinda heshima ya wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fahum afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha sallallahu alayhi wasallama, wa hum a'immatul huda wa masabihu duja, kwa sababu Masahaba wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama ndiyo viumbe bora wa umma huu baada ya kiongozi wa umma huu. Masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo viumbe bora baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam katika umma huu, na wao ndo aimmatul huda, hao ndio maimamu wa jambo la uongofu, na wao ndio taa, wao ndio mishumaa yenye kuwaka katika giza, masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Faarifu lahum fadlahum, zijueni fadhila za masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wattabi'u ala atharihim, na fateni athari za masahaba, fateni nyayo za wanafunzi wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Watamassaku bima istata'tum min akhlaqihim wa siyarihim, na shikamaneni kwa kadiri ya uwezo wenu na tabia zao na maadili yao na sera zao wanafunzi wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Lahum fadlun adhimun wa manzilatun rafi'a, wana fadhila kubwa katika dini ya Allah azza wa jalla na mbele ya Allah azza wa jalla, na wana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Waqad shahidu tanzila, walishuhudia Jibril akishuka, aya zikishuka, wao ndo walikuwa pembezoni ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Wahum khatibuna bihi, na wao ndio wa kwanza ambao kwamba aya zozote ambazo kwamba imekuja amri ama sifa ya umma huu, wa kwanza wanaokusudiwa bila shaka ni masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu akisema kuntum khaira umma, nyinyi ndio umma bora kabla ya sisi akhiru zaman, wa kwanza wanaokusudiwa ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu hao ndio wako mbele. Mwenyezi Mungu akiwasifu watu ambao kwamba rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, watu ambao kwamba hawaadaiki na biashara na kuuza na kununua wakamsahau Allah. Bila shaka wa kwanza ni masahaba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu akisema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Wa kwanza ambao kwamba wanakusudiwa kwa hii aya bila shaka ni wanafunzi wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Washahidu tafsir alquran alkarim min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qawlan wa amalan, na walishuhudia tafsiri ya Qur'ani moja kwa moja kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno na vitendo. Mtume akitafsiri Qur'an kwa maneno, mtume akitafsiri Qur'an kwa vitendo. Wale waliokuwa wanashuhudia tafsiri ya mtume ya Qur'an ni hawa wanafunzi wake masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa hum a'lamu nnasi ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na wao ndio wenye ilmu katika umma huu baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah, ma min ayatin fil Qur'ani illa wa ana a'lam mata nazalat wa limadha nazalat wa aina nazalat. Anasema mmoja katika wanafunzi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema mmoja katika masahaba wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, anajulikana kama Abdullah ibn Mas'ud, anasema hakuna aya hata moja ndani ya Qur'an ila mimi ninajua lini ilishuka, wapi ilishuka na kwa nini ilishuka. Ndiyo maana tunaambizana Ipo haja Waislamu tuifahamu Qur'ani kwa ufahamu wa masahaba. Ipo haja tuifahamu Qur'an kwa ufahamu wa Abu Bakar. Ipo haja tuifahamu Qur'an kwa ufahamu wa Umar. Ipo haja tuifahamu Qur'an kwa ufahamu wa Ibn Abbas. Ipo haja tuifahamu Qur'an kwa ufahamu wa Ibn Mas'ud, kwa sababu walipata tafsiri ya moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, nani sahaba? As-sahabi huwa man ijtamaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik. Sahaba ni mtu ambaye kwamba amebeba sifa tatu. Sifa ya kwanza ni yule ambaye kwamba aliwahi kutana ana kwa ana na mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Sifa ya pili, akamwamini mtume sallallahu alayhi wasallam, na sifa ya tatu akafa na hiyo imani. Huyu ndiye sahaba kwa mtizamo wa kisheria. Man ijtamaa an-nabii sallallahu alayhi wasallama walau marra, yule ambaye kwamba ashawahi kutana na mtume hata kama ni mara moja. Yaqulu al-Imamu Ahmad rahimahullah, man sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallama sanatan au shahran au yawman au sa'atan au ra'ahu mu'minan bihi fahuwa min ashabi, yeyote ambaye kwamba ashawahi kutana na mtume sallallahu alayhi wasallama kwa mwaka mmoja ameketi na mtume, ama kwa mwezi mmoja, ama kwa mchana mmoja, ama kwa lisali moja, ama amekuja akamuona kisha akamwamini mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna wale ambao kwamba walikuwepo zama za mtume wakamuona hawakumwamini, kama Abu Jahal, Abu Lahab, wakimuona kila dakika mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuwahesabu kuwa ni katika masahaba. Kuna wale ambao kwamba walimwamini mtume zama alikuwepo mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakubahatika kukutana na mtume, kama mfalme wa Habash Najash, aliwaona masahaba lakini hakumuona mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye pekee ambaye kwamba alibahatika kuswaliwa na mtume salatul ghaib. Alipoaga dunia, mtume aliamrisha masahaba, simameni tumswalie ndugu yetu ambaye kwamba ameaga dunia sehemu za Habash. Alikuwepo zama za mtume, akapata habari za mtume, akamwamini mtume, lakini hakuwahi kumwona mtume. Huyu wanamzuoni wanamuita ni katika tabi'i, kwa sababu sifa ya tabi'i ni wale waliowaona masahaba lakini hawakumuona mtume. Tabi'ina ni wale waliowaona masahaba. Kwa hivyo Najash aliwaona masahaba lakini hakuwahi kumwona mtume sallallahu alayhi wasallama. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu amewasifu masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa aya chungu nzima ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu amewapatia sifa kem kem. Mwenyezi Mungu amewapatia sifa chungu nzima. Mwenyezi Mungu amewasifu bisidq wal iman wal jihadi fi sabilillah wa radiyallahu anhum. Mwenyezi Mungu amewataja masahaba kuwa ni wa kweli. Ulaika humus sadiquna, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio wa kweli, hao ndio waumini wa kikweli. Nani anayesema maneno haya? Ni Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Wasabiquna alawwalun, na wale ambao kwamba waliingia katika Uislamu mapema, ahlu sabaq.
Wale walioingia katika Uislamu mapema hawatoshani daraja na fadhila walosilimu mapema na walosilimu kuchelewa. Naam, as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirina wal-ansar, katika muhajirina na ansar, masahaba wa Makka na masahaba wa Madina, Mwenyezi Mungu anawataja walladhina tabauhum biihsani, Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi, na wale ambao kwamba watafata nyayo zao. Ipo haja tuwafate masahaba kwa wema wao, tukanyage nyayo zao ili tuingie katika aya ya Mwenyezi Mungu, walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum waradu anhu. Mwenyezi Mungu anawasifu masahaba, Mwenyezi Mungu anawataja masahaba, Mwenyezi Mungu kesha waridhia na wao wamemridhia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Nani ambaye kwamba amewaridhia masahaba? Ni Allah. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa amewaridhia masahaba wake, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina, Mwenyezi Mungu kesha waridhia masahaba, masahaba ambao kwamba walikupatia bai'a chini ya mti, bai'atu ridwan, sehemu inayojulikana kama Al-Hudaybiyah, na idadi ya hao masahaba ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia idadi yao ni 1400. Idadi ya masahaba waliokuwa katika bai'atu ridwan idadi yao ni 1400. Abu Bakar akiwa miongoni mwao, Umar akiwa miongoni mwao. Mwenyezi Mungu anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu aliangalia nyoyo zao, Mwenyezi Mungu aliangalia nyoyo zao. Imekuja katika athari ya Ibn Mas'ud anasema, inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubi al-ibad fastafahu birisalatihi wa nubuwatihi thumma nadhara fi qulubi al-ibad ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fawajada quluba ashabihi khayra qulubi al-ibad faja'alahum wuzaraa nabiyihi, faja'alahum wuzaraa nabiyihi yuqatiluna an dini. Anasema Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu aliangalia nyoyo za waja wake akaupata moyo wa mtume ndiyo moyo bora kuliko nyoyo zote. Mwenyezi Mungu akamchagua mtume sallallahu alaihi wasallam, akampatia utume, akampatia risala. Mwenyezi Mungu akaangalia tena katika nyoyo za waja wake baada ya moyo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, akakuta nyoyo za masahaba ndiyo nyoyo bora. Mwenyezi Mungu akawafanya masahaba wakawa mawaziri wa mtume sallallahu alaihi wasallama, wakainusuru dini, wakaitetea hii dini. Naam, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim, fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu aliyajua yale ambayo kwamba yako katika nyoyo zao, na anakueleza mtume wako sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu an-nara ahadun baya'a tahta ash-shajara, hakuna yeyote ataingia motoni katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwaridhia waliotoa bai'a katika bai'atur ridwan. Naam, masahaba waliopigana vita vya Badr ni masahaba ambao kwamba wana fadhila zao. Ni vita vya kwanza katika Uislamu, mwaka wa pili wa Hijra. Mwenyezi Mungu aliwateremsha malaika waje wasaidiane na waumini juu ya mgongo wa ardhi. Vita kama hivyo vya Badr, hawa ni watu ambao kwamba wana fadhila zao.
Na hawa ndio bora, kama vile malaika walioshuka kupigana vita hivyo, katika malaika wanahesabiwa kuwa ndio bora. Ndugu Waislamu, kwa haraka baadhi za hadithi zinazoonyesha utukufu wa masahaba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Katika karne iliyokuwa bora ni karne ambayo kwamba mimi Mtume nipo ndani yake, kisha karne itakayofuatia wale walokutana na masahaba wa Mtume, kisha wale watakaofuatia wale walokutana na walokutana na wale waliowaona masahaba. Hii ni sharaf kwa wale walokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Haiwezekani karne ya akhiru zaman iwe ndio bora kuliko karne ambayo kwamba alikuwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Naam, kuna siku jeneza imepita, masahaba wakaitaja hiyo jeneza kwa wema, Mtume akasema wajabat. Jeneza nyingine ikapita, masahaba wakaitaja kwa ubaya, kwa shari, Mtume akasema wajabat. Umar akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mbona jeneza ya kwanza walimtaja kwa wema ukasema wajabat, jeneza ya pili ukasema wajabat na ametajwa kwa ubaya? Mtume akasema kuambia masahaba, antum shuhadaullahi fil ardi, nyinyi masahaba wangu, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wa ardhi. Bali Mtume anakemea, Mtume anatahadharisha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Anasema Mtume wako sallallahu alayhi wasallam, msinitukanie masahaba wangu, msinitukanie masahaba wangu. Na Mtume aliyasema haya maneno wakati gani? Wakati ambao kwamba ilitokea utesi baina ya masahaba wawili, baina ya Khalid ibn al-Walid na baina ya Abdurrahman ibn Auf. Khalid akamtukana ndugu yake Abdurrahman ibn Auf. Na itikadi yetu Ahlu Sunna wal Jamaa, tunaamini kuwa masahaba wa Mtume ni wanadamu, tunaamini masahaba wa Mtume wanakosea, wala hatusemi kuwa masahaba wamekamilika. La, al-isma dufinat yawma dufina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Jambo la kutokosea ilizikwa siku alizikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wengine wote wanakosea. Khalid akamtukana ndugu yake Abdurrahman ibn Auf. Mtume anazungumza na Khalid na mfano wa Khalid, akitahadharisha dhidi ya Abdurrahman ibn Auf na mfano wake, kwa sababu katika mizani ya daraja, katika mizani ya ubora, Abdurrahman ni bora kuliko Khalid. Abdurrahman ibn Auf ni mmoja katika minasabiqin alawwalin, wale waliosilimu mwanzo. Akisilimu Abdurrahman ni Muislamu wa nane, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Huyo ndo Abdurrahman ibn Auf, tofauti na Khalid ibn al-Walid. Abdurrahman ibn Auf ni mmoja katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume. Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Mtume akafika Abdurrahman ibn Auf fil janna. Huyu Abdurrahman ibn Auf na ni katika ashabu shura, wale ambao kwamba walichaguliwa na Saidna Umar. Khalid anamtukana Abdurrahman, Mtume akasema la tasubbu ashabi, hapana, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu ipo mikononi mwake, wallahi lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban, Khalid na mfano wa Khalid Mmoja wenu akitoa sadaka mfano wa mlima wa Uhud dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hatofikia muda ni mtu aweke viganja vyake vya mikono, hatofikia tende atakayotoa Khalid, atakayotoa Abdurrahman ibn Auf ama nusu yake. Ikiwa hii ni hali ya Khalid ibn Walid na Abdurrahman ibn Auf, kaifu wewe akhiru zamani ambaye kwamba unawalani masahaba, kaifu wewe ambaye kwamba unawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa maneno haya Mtume anamkusudia Khalid na mfano wa Khalid dhidi ya Abdurrahman ibn Auf na mfano Abdurrahman ibn Auf, kaif wewe ambaye kwamba unawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni hatari, ni hatari ndugu Waislamu. Mtu ambaye kwamba dini yake anafanya shabaha ni irdi na heshima masahaba kwa ulimwengu ambao kwamba tunaishi. Kuna watu wanajiona wanajikurubisha kwa Allah kwa kumlani Abu Bakar, kwa kumlani Umar, kwa kumlani Uthman, kwa kumlani nana Aisha, bali kwa kuwalani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wanaitakidi ya kwamba masahaba wote waliritadi, masahaba wote ni wanafiki, ila masahaba wa kuhesabika kwa vidole, illa Miqdad, illa Ammar, illa Salman, masahaba wa kuhesabika kwa vidole. Na hii ni matusi kwa Mtume. Kila mwalimu hujigamba anapotoa wanafunzi. Kaif hajatokeapo mwalimu mbora duniani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimu wetu mitaani wametoa wanafunzi, isipokuwa Mtume alitoa wanafiki, isipokuwa Mtume alitoa watu ambao kwamba walikuwa hawana ghaira na dini. Hii ni taan kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni kumvunjia heshima Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hakukosea alisema, qul liman tusahib aqul laka man anta, nieleze sahiba wako ni nani, nitakueleza wewe ni nani. Hawa ni watu ambao kwamba walisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, anasema mmoja katika wasemi, laqad suila alyahud man afdalu nnasi min dinikum, katika dini yenu Mayahudi nani watu bora? Faqalu, wakajibu wakasema, ashabu Musa, watu wa Nabii Musa. Wakauliza Wanaswara, waman afdalu nnasi min dinikum, enyi Manaswara, katika watu nani bora katika dini yenu? Wakajibu wakasema, hawariyu Isa, wanafunzi wa Nabii Isa, wafuasi wa Nabii Isa. Na walipoulizwa Mashia, man sharru nnasi min dinikum, katika dini yenu nani watu wabaya zaidi? Wakajibu wakasema, ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni wafuasi wa Mtume, ni masahaba wa Mtume. Mayahudi walisema wafuasi wa Nabii Musa ndio bora, Manasara wakasema wanafunzi wa Nabii Isa ndio bora, Mashia wakasema wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bora kuliko wote. Anasema al-Imam at-Tahawi, wa nuhibbu ashab rasulillah wala nufarritu fi hubbi ahadi minhum wala natabarra'u min ahadi minhum wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum wala nadhkuruhum illa bikhair. Hubbuhum wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun. Tunawapenda masahaba wa Mtume, hawa ndio waliomuhami Mtume, hawa ndio walitoa mali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hawa ndio baada ya Mtume kuaga walitapakaa kueneza dini. Tutawapenda masahaba wa Mtume, wala hatutomvunjia yeyote heshima wala kumpunguzia heshima yeyote katika masahaba, na tutamchukia yeyote ambaye kwamba anawachukia masahaba. Naam, na tutamchukia yeyote ambaye kwamba anawachukia masahaba na hawataji masahaba kwa wema wala kwa kheri, kwa sababu kuwapenda masahaba ni dini, ndiyo dini yetu, ndiyo itikadi yetu, ndiyo aqida yetu. Tutawapenda wenye kuwapenda masahaba, naam, na tutawachukia wanaowachukia masahaba na hawawataji masahaba kwa kheri. Kuwapenda masahaba ni dini na ni imani, Na ni ihsani. Kuwachukia masahaba ni ukafiri, kuwachukia masahaba ni unafiki, na kuwachukia masahaba ni kukeuka mipaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia walikuwa wema, wewe unatuambia walikuwa waovu. Mwenyezi Mungu anatuambia ni wa peponi, wewe unatuambia ni wa motoni. Je, tukuamini wewe ama tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu? Wa akhiran, ahibati fillah, nikimalizia, tuwapendeni masahaba wa Mtume. Inaweza kuwa ni sababu yako kuingia peponi kwa kuwapenda masahaba. Kuna yule aliyokuja kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, lini kiyama? Mtume akamuuliza, umejiandaa vipi na hicho kiyama? Akasema, hakuna zaidi ya Rasulullah ila nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akamwambia, anta ma'a man ahbabta, siku ya kiyama utakuwa pamoja na unayempenda. Anasema Anas ibn Malik, hakuna jambo ambalo kwamba tulifurahikia kwenye hicho kikao kama maneno ya Mtume aliyosema, siku ya kiyama utakuwa pamoja na unayempenda. Anas anasema, mimi binafsi uhibbu nabiya sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakar wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Mimi nampenda Mtume, nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, nataraji nitakuwa pamoja na wao siku ya Kiyama, hata kama matendo yangu hayaingiliani na matendo yao. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم أحينا على سنة نبينا وأمتنا على ملة حبيبنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة والق به في جهنم. وأقم الصلاة.